Hii ndo ile unasikia, unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Unavyoenda ndivyo unavyopokelewa. Zuchu wa moto kweli kweli, Zuchu hapendi ujinga. Zuchu kanyoka haswa. Sasa kuna shabiki huko upande wa TikTok, mjini TikTok, kuna video hii ambayo Zuchu bwana aliposti kupitia ukurasa wake wa TikTok, na kuna shabiki hapa akatokea na maneno ambayo kidogo Zuchu hayakumfurahisha. Tunafahamu tamanio la wengi ni Zuchu kumzalia Diamond, au sio? Yeah, lakini sasa kuna wengine ambao wanaenda kwa kauli za ambazo sio nzuri. Hawaendi kwa kumbembeleza kama ambavyo mashabiki zake Zuchu waga wanambembeleza katika swala zima la kumzalia Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu bwana alikuwa anasema mimi ukinioa nitakuzalia. Sasa Diamond yeye tayari kashamuoa na Diamond alikuwa anaomba kuzaliwa na Zuchu. So watu wengi wanamwambia kuwa Zuchu bwana amzalie Diamond na nini safi, lakini uende kwa kauli nzuri. Lakini ukienda ukamkuta Zuchu siku hiyo ameamkia pabaya, basi utakutana nacho. Ndo kitu ambacho kimemkuta shabiki mmoja hapa ambaye yeye bwana amekwenda kwa Zuchu TikTok na akakuta hiyo video na akafika akamwambia kwamba uzae sasa maana unazeeka. Uzae sasa maana unazeeka. Zuchu akaona wewe usinitania. Kamwambia kwamba mwambie bibi yako anizalie kama unaona mimi nachelewa. Mwambie bibi yako anizalie kama unaona mimi nachelewa. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema kazuri kenyewe na mahipsi yake ya uso. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Zuchu, wala usiwajali hao wapuuzi wanaokulazimisha kuzaa. Huyu akaja akasema ukimwangalia bila wivu ni mrembo kweli kweli. Huyu anasema hujawahi kosea dadangu. Huyu hapa anasema kuwa 5 over kwamba 5 over 5 nalipa mahari chapu kwako. Huyu akaja akasema 10 over 10 mrembo umenyoka sana bwana. Huyu anasema kwamba kasura kama bundi aliyesusa eti aliyesusa kufanya mapenzi na mkewe. Bundi aliyesusa kufanya mapenzi na mkewe ndo yukoje jamani? Huyu akaja akasema kwamba msichana wala hujui kuimba, nenda katafute kazi ufanye. Huyu anasema kwamba Zuchu, nasemaje kwamba Zuchu nipe sababu kwa nini wewe huwekagi kucha za bandia. Nakupenda sana we dada, achana na wenye mawazo ya kipumbavu. Huyu anasema kwamba basi utasikia wauza nguo vitopo vya Australia vinapanda bei. Huyu akaja akasema kwamba dada Zuchu naomba nifate inbox, kuna ujumbe wako tafadhali. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba sasa si uanguke, kwani huna kwamba kwani huna nyuma. Huyo sijui maana gani. Haya. Huyu akaja akasema kuwa alo kwamba ulitoboa mapua kwa nini? Huyu akaja akasema dadangu Zuchu, nahitaji sana msaada wako, nahitaji uwekeze kwenye kipaji changu. Okay. Huyu anasema kwamba Zuchu please come to Malawi. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Zuchu wangu, bila kwamba bila wivu nakupenda mno. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, nakupenda sana kipenzi changu, achana na hawa wanaokukera. Huyu anasema kwamba wanaoangalia Jumapili hii baada ya kutoka kanisani tujuana hapa. Huyu akaja akasema natamani sana kuimba kama wewe, lakini ndio hivyo, sio rahisi, sina kiwango cha kutosha, Zuchu wangu. Huyu akaja akasema kwamba nipe nafasi kwenye maisha yako Zuchu, nataka nikupe mimba, au nitolee chata moja, usinifokee lakini please Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, comment yako imenichekesha hadi dada kanipiga. Huyu akaja akasema pole kwa sababu kwamba sijui kwamba sijawahi kukukubali kabisa, wacha ni toe la moyoni mwangu. Na huyu akaja akasema pia kwamba for the haters. Huyu akaja akasema karembo kenyewe kazuchu, una kamwili kazuri sana. Huyu akaja akasema kwamba wanawake tulivyo na kwamba tulivyo Tulivyo na huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kazuri kenyewe, come to Australia Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba yani upo natural na kupenda sana, ila kutoboa hayo mapua na mapini kwamba na mapini kama ng'ombe, hapana kwa kweli. Huyu anasema kwamba dada, mambo vipi wewe, kwamba wewe unapendwa sana kwetu huku Kongo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, mimi nakupenda sana, I like kwamba I like you. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sura kama Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba una miguu mizuri sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba umeanza kuimba kama vile Rihanna. Keep going, usijali uko sawa. Nitaishi kukusapoti even when I'm small. Anasema remember the kwamba remember your song, kwamba remember your song more producer LG wants. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so beautiful, pendeza sana. Huyu akaja akasema kama unampenda Zuchu like hapa, much love to you Zuchu. Huyu anasema kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kuwa shemeji, unakutana na chuki za watu za ajabu kweli kweli. Kwa nini lakini kipenzi, mbona watu wanakufanyia hivyo? Huyu akaja akasema nakupenda sana Zuchu. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Zuchu baada ya huyu shabiki bwana kuwa miongoni mwa watu waliotia hapa comment kuwa Zuchu da. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.